KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Awe mtana mbeno ise etuli mbele tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite tuli balanga msenge chwacholanga eno ise inose nambaka tuli maluba tatuje twata emo ite abeche inose iwitukube ila ibe bibyo.
Ayi moibusi ombe naube suru na kule na kanda da shangu na mona neng lungu stumi pewa vitu angata kwa chiwa ni teo to tu lui biteke aba bujwani tu.
Basi kwa heshima ya kiongozi wetu huyu ambaye ametuacha, ambaye alikuwa de cluster wa cluster hii ya tatu, ametumikia jamii kwa hali na mali, kwa kutukanwa katika matope na mengine. Niombe mkutano mzima tuweze kusimama kwa dakika moja ya ukimya, tuiname na kujuta kwa ajili ya kifo cha dada yetu huyu, mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kijiji cha Kae tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, wanakijiji wa kijiji chetu, ndugu jamaa na marafiki, hata vijiji jirani, mliposikia taarifa hii ya majonzi ya simanzi ya mama yetu kuweza kutuacha, mliacha shughuli zenu mbalimbali tokea hiyo jana alfajiri na kuweza kuomboleza pamoja nasi. Sisi kijiji cha Kae pamoja na familia ya Bobongwe hatuna kwa kweli cha kuwalipeni, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoanza kusema, mama huyu ambaye amelala hapa ni mtu ambaye tumemtambua muda mrefu. Aliweza kushirikiana nasi tangu sisi wamoja tukiwa tungali wa raia tu kawaida, hatujapata hata udeklasi. Yeye alikuwa tayari deklasi. Alitumika na mzee Tundu Victor, alitumika na bwana mkuu wa Mtenga, na aliweza hata kutumika na mimi. Nilalochota kwake alikuwa ananishika na thamani kubwa sana. Kama kukiwa tukio lolote la kijiji na yeye hayupo, na uhakikishia ya kwamba alikuwa anakuja kuomba msamaha. De village na shikile bili shika na ulaka oshile shida moja mbili tatu, niombe uniambie kilichopita kwenye kijiji. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini alipozidiwa na mwili, kwa kweli aliamua vema kumwachia kijiti hiki mme wake ambaye ni baba yetu Juma Ongo, ambaye anaomboleza pamoja nasi hapa, na ni yeye aliweza kuendeleza shughuli hii, na tunamshukuru sana, na tumempoteza mshauri mkubwa sana. Lakini sisi tulimpenda na aliyemuumba amempenda zaidi. Hatuna la kumrekebisha, basi mapenzi yake yafanyike. Haleluya.
Majonzi, kuna viongozi wenzetu wa vijiji jirani na mbali walioacha na wao shughuli zao mbalimbali wakaja kuomboleza pamoja nasi, wakaja kututia moyo na kutufariji. Ni waombe wasimame waweze kupungia mkutano. Karibu viongozi. Asante, tunatambua uwepo wenu na tunawathamini sana, tunashukuru. Karibuni. Kuna jambo fulani ambalo kabla sijamkaribisha Dezoni, labda na mawili matatu ya kuweza kutushirikisha ya mikutano iliyofanyika huko, ni kwamba wako watu ambao kidogo wanashindwa kutambua tulivyokuwa huko Kongo. Mimi nilivyokomaa nikiwa mtoto pamoja na wale wanaonizidi miaka tuliozaliwa Kongo, iliyokuwa inaitwa Zaire ikabadilika kuwa Kongo, iliyoanza kwanza kuitwa Kongo ikarudi kuwa ikageuka Zaire, kisha ikarudi tena kuwa Kongo. Nilijua ya kwamba watu wawili wanapofarakana katika familia sio kupelekana moja kwa moja kumaofisi. Familia zetu tuna serikali za klasi na vijiji, wanaweza wakatushauri. Usifikiri ya kwamba unaposema ya kwamba mimi na fulani tumefiana mpaka tu wa plote, ngoja nimpeleke ku polisi, kwamba kule ataenda kuuawa. Hapana, unajiwekea sifa mbaya, na hiyo sifa unaweza ukaja wewe kushindwa au ukaja kujiletea magumu zaidi. Hivyo ni wahase na kuwashauri ndugu zangu ya kwamba tuwe wepesi kwanza kuzitumikisha hizi ofisi ambazo mmejichagulia wenyewe ya kijiji, ya klase na zone kwa ajili ya kutatua matatizo yetu kabla hatujaenda wapi kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba ziko kesi tulizoambiwa ya kwamba hazipashi kuongelewa huku, lakini hata zile zingine za watu wanakorofishana mme na mke na mme apolisi vile, hapana. Wako watu wa familia yako, ya familia ya mme wako, ambao bado wana nafasi ya kuwashauri na mkarekebika kwa yale ambayo yameonekana kama mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. La pili, wiki iliyopita tuliweza kutoa hazana mkijiji ya kwamba watu wote wanaitwa kuzone, lakini waliofika pale walikuwa wachache. Tuliambiwa taarifa mbalimbali ikiwemo kuonyeshwa na jengo la zone yetu kwamba imeharibika, haiwezi tena kustahimili masika ya mwaka ujao. Tukakubaliana pale ya kwamba tuchangie kidogo kidogo, angalau kila plot shilingi 500 ili tuweze kujenga ile ofisi yetu. Hivyo mtakapowaona wadeklase wanazunguka, usimkunjie shingo wala kumpandishia bega au matusi, hivi mke ochwa bibi mwana pikwa na ndenga. Hapana, ametumwa na ofisi. Tuwape ushirikiano, tuchangie hiyo kwa ajili ya maendeleo yetu, tuweze kujenga ofisi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na kikao kule juu ofisi kuu. Tuombe Dezone atuambie mawili matatu ambayo waliweza kuambiwa kule na ofisi. Karibu.
Nikaitabere miwechi kaitabere malelo malelo longe. Sawa, mimi sijakuwa mbali sana na mwenyekiti wa kijiji kwa haya yote ametoka kusema sasa hivi, sijawa mbali naye kabisa, kwa sababu yeye ndo anajua hali ya kijiji chake kilivyo. Kwa hiyo hayo aliyoyasema mimi ni asadiki ni ya kweli, lakini pamoja na hayo nimekaribishwa kwa sababu niseme mawili matatu ambayo tumetoka nayo kule juu. Ni uechi malero. Jamani, mimi nimesimama ni mjumbe wa jamaa yote ya zone ya tatu hapa. Nilichaguliwa kwa sababu ya kuleta taarifa huko zinapelekwa huko, na zinaweza zikatoka huku zikapelekwa kule kwa mashirika, hata pia kwa serikali. Ndio sababu mimi nimesimama nitoe yale yaliyotoka kule. Ni uechi. Kwa haraka niseme kwa sababu muda nao unatukokota shati.
Ni jana tulikuwa kwenye kikao na hakuna kitu ambacho kinasumbusha watu hivi sasa tofauti na mapokezi. Yaani mapokezi hivi sasa kila mtu ananungunika sana kwenda na familia. Hata kama mtoto amezaliwa jana, leo ni kwenda, kama siku yako ya kupokea imefika, moja kwa moja unaondoka unakwenda. Sasa hiyo kwa asili na taratibu zetu sio hivyo. Basi hiyo jambo lilikuwa pale jana kwenye hicho kikao. Kikasemekana kwamba tafadhali mzee wa kazi, wewe ndio makazi wetu, sisi ni watoto wako, tunakuja kulilia mbele yako, utusikilize kwa hili. Afadhali ingekuwa watoto wote wa umri wa miaka 10 kushuka wakabaki kwenye kile kikao, sisi tukienda kule wanasumbuka na njaa na jua na vumbi, inatusumbua sana. Kwa hiyo tafadhali kiongozi, tusikilize kwa hilo. Hakukupita dakika moja wala sekunde 3, akaambiwa kaa chini. Siku ya kupokea ikifika, wewe na familia yako ondoka unakwenda. Abe nikaita bele mali. Kaita bele bitangacha. Wewe na familia yako ondoka. Hilo swala nimelisikia na nimelibeba. Lakini kwa mgao utakaokuja, kwanza bebeni na familia yote. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe ambao tumeuleta, tunataka tuwatangazie wanajamii. Nyinyi ndio mnakwenda kupokea, mna haki ya kuambiwa yale yaliyotoka kule juu. Na mkuu akishasema wewe utapingana naye. Ni wechi malelo. Hilo ni moja. Pia hiyo hiyo jana kulikuja taarifa ya hawa ndugu zetu waomba hifadhi. Wale watu tuliwapanga jina la M23, lakini lile jina serikali inalipiga marufuku. Serikali inalipiga marufuku, haipaswi kuita wenzetu wakimbizi kwamba wao ni waomba hifadhi, ni M23. Hapana. Wale ni waomba hifadhi, wale tutawaita wakimbizi wa wapya. Lakini wale wakimbizi wapya wanapokuja wanapewa kila mtu ploti yake. Wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Na wanavyopangwa. Cha ajabu tena wale wanaopangizwa hizo ploti mnatoka kule wanakuja kukaa huku kwetu. Alafu zile ploti zinakaa hivyo hivyo. Watu wanadhani kwamba kule watu wapo, kumbe watu hawapo, watu wamekuja kukaa kwa ndugu zao huku. Wakati watafanya sasa control, wakakukuta wewe hiyo kadi yako iko huko kule na haupo, basi moja kwa moja ile kadi ikifungwa, wewe usidanganyike tena kwenda kuitafuta kule kwa makazi. Angalia usumbufu unaosumbuliwa watu wa siku hizo kwa sababu ya fomu. Hata mtu yupo akidanganyika tu basi unakamata, utakwenda unarudi, utakwenda unarudi, na wakati mtu yupo. Sasa wewe uliofunguliwa kadi kwamba haupo pale, utaipata hiyo kadi kweli? Miwechi malelo abendo kaita bele kadi. Hayo yote tunataka kuyafahamisha hivyo kwa sababu ndivyo alivyokuwa kule. Pili au tatu, tuseme alionyesha hivi. Siku yako ya mgao ikikuja, kwamba wewe unafikiwa na siku yako ya mgao inafika. Ile siku yako, mimi napokeaga siku ya kwanza, napokeaga siku ya pili, napokeaga siku fulani. Ukaenda wewe sasa ile siku mimi sitaenda leo, nitaenda sasa kesho kutwa. Sawa? Nenda kesho kutwa. Mipango mingine inachukuliwa kwa ajili yako. Lakini yeye alisema haya yote mnayafanya kwa sababu gani? Kwa sababu mnachukua utaratibu wa kuita ndugu zenu wako mbali kwenye hawapo pale kwenye kadi pale nyumbani, alafu mnakwenda kuwasubiri waje sasa, waje siku ni siku, ukija nitakwenda kupokea. Na sisi hiyo ndio vita wanavyopiganisha. Hivyo ndivyo vita wanavyopiganisha. Hawataki mtu asimame tena akose kuwa kwenye kadi siku hiyo. Sasa yuko wapi? Wanapokeza chakula yani pasipo sura ya mtu. Basi anachukua mpango mwingine, lakini alisi hivi kwamba siku yako ikifika, wewe na mtoto wako na familia yako, nendeni siku ile ile mliopangiwa mkapokee. Pamoja na hayo tulibadilishana mawazo. Sasa kiongozi, hata kama unasema hivi tunashukuru, na sasa sisi tunafanya kikao na wewe kwa sababu ya kubadilishana mawazo. Leo tunaanza kwenda na familia yote. Leo hivi sasa tunaanza kwenda na familia zote. Tunakwenda hizo familia. Sasa una hakika kabisa zote familia kufika na kukaguliwa kabisa, watu watamalizika. Sasa nikikosa leo, kesho nitaenda. Nikikosa kwenda nikienda kesho nitasema kwamba ulikosa kuja jana. Sasa leo kweli inawezekana hiyo kiongozi? Basi yeye akishatoa neno anatoa neno tu. Mengine yote atakuwa anawaza mnavyosema, anavisikia. Ni wechi. Kaita wale malero bata.
Ndio maana nilikuwa kwenye kikao nikakimbilia, nikasema hapana, ngoja twende tuwape ndugu zetu hizi taarifa, kwa sababu taarifa ni taarifa za umuhimu sana. Na lingine alikazia kwa ajili ya watu wenye kutoka kwenye ploti zao, kama lile neno la kwanza ambalo nimelisema hapa, linatoka huko anakuja kuhifadhika hapa. Tuchukue mfano, anatoka kijiji cha J, anakuja hapa kwa ndugu yake, hata the class vile class hajui, kwa sababu pale kuna nyumba ya bure. Ay, kaa basi hapo. The class hajui, alitoka kule, hatujui misingi yake aliyotokea nayo kule ni ya kitu gani, alafu anamuhifadhi hivyo bila viongozi wa vile vijiji kujua. Hili linapigwa marufuku. Hakika na kweli taratibu zilichukuliwa kwamba wakati mtu anatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, anatakiwa alete karatasi ya kile kijiji ili kiji kuonyesha mwenyekiti wa hiki kingine kijiji alikofikia. Lakini sisi kwa sababu ya undugu, watu wanajifanyia hivi nyemela nyemela, watu hawafuati taratibu za kiserikali. Taratibu zilizosemekana, tulimuuliza kwa swala la maji, kwa nini lina regalega hivi swala la maji, watu kambini wanasumbuliwa na maji. Wale watu wa maji jana hiyo hiyo walisimama wakasema hapana, kilichokuwa kinatusumbua tulikuwa tunasubiri zile tenki, kwa sababu pale kuna tenki zingine zimeshaozaoza, zikipandishwa maji yakifika huko mwingine anatoboa hema, imeshaanza kuondoka ingine, yani hawajazi zile tangi zote kwa ujumla, hawazijazi tena maji kwa sababu zimeshakuwa mbovu. Lakini kwa sababu hivi sasa wanasubiri, vimeshatoka bandarini Kigoma vinafika bandarini Dar es Salaam vinafika hapa Kigoma, nafikiri hivyo vitawezekana, maji, swala la maji litakuwa vizuri sana. Hilo ndilo taratibu na taarifa ambayo nimetaka niulize, niambie wanajamii wote wajue hilo. Lakini pia juzi mimi nitaleta hii hadithi kidogo, kwa sababu hivi tulivyo hapa watu wengi hatujuani. Nilisikia mtu mmoja ana pikipiki, tuko ofisini pale, pikipiki inakuja moja kwa moja mpaka pale. Nikasikia simu inasema Nansanga, Nansanga, Nansanga. Tukaangalia anakuja kabisa kwa kasi. Ni nini ba? Adeson, Adeson, Kwa nini twindai wa mvuko wa bunjo mvuko? Ayo vile usiri ba migration sa wasi eso vile abole ni ndi ba munalo be China, ba munalo be China. Eba. Jina tu nitoe jina hivi hivi, wewe tumekaa na wewe miaka yote hii, masiku miaka hivi ni miaka karibuni 7 na kwenda kwenye kazi, haujajua jina langu mpaka sasa. Hivi niulize kwanza watu kweli kweli, tofauti na hao viongozi, nani hivi mwenye kujua jina langu hapa? Benyo ombaga kama mabunja mvuko tiba bunjo au benyo ikera ne China hao. Ala tuzoni no se desora hata akiwa na China.
Tuna familia zetu ambazo wamepata upendeleo fulani wakaweza kupanda ndege bila nauli, na leo wamejikuta wamoja Marekani, wengine Norvege, wengine Sweden, Australia na pengine. Walisema familia ipokee mkono wa rambirambi na waweze kulia kwa matumaini, na wakasema ya kwamba wengi wameanza kuwaita aseme watoto wa 2000. Wao sio watoto wa 2000. Miongoni mwao wako wale tuliotoka nao Kongo. Hivyo basi walisema ya kwamba mkitaka kuwapigia au kuuliza ni wanani, wanaitwa Umoja wa Vijana wa Kae walioko Marekani. Hawa walitoa salamu za rambirambi kwa familia na wakasema ya kwamba siku ya kesho familia ya Barongwe msihangaike kutafuta chakula, wao watalisha mwaloolya ocholela umuchunge nebonde itabele migwechi. La mwisho, kwa sababu huyu alikuwa mwenzetu na kundi la viongozi, ni waombe na katibu ananikumbusha ya kwamba itakuwa milo yote kuanzia asubuhi hadi jioni mko mnakula. Haleluya. Basi kwa heshima ya marehemu wetu huyu na heshima ya mume wake, tutakuja kuomba ya kwamba viongozi wote wakae wenye kuwa hapa, bade klase wenzake na mama wasogee hapa, tupigwe picha kwa picha ili tuondoke, au kama kipindi cha picha tumeandikwa basi tuiache hiyo. Asante.
Baada ya kutoka makaburini kumwacha dada yetu mama yetu kule ambako ametangulia, wote tutamkuta huko. Tukisharudi kule wote tena tuwe hapa kwa kuweza kutumia mtewe na maji ambayo yameandaliwa na kijiji cha Kae. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Yeye aniaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yohana 11:25-26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili 4:17 hadi 18. Tuombe Mungu. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Waimbaji, wimbo mmoja.
Msalabani amebebwa utu, dunia ikafumba macho isione aibu ya Masihi. Mfalme Yesu ameaibishwa.
Msalaba nyakapona mateso ya Bwana Yesu Golgotha yaniokoa kutoka dhambi. Si
Benu miwechi longe ini waimana hano ini walola bana babulambo zone ya anachi ya abele hine iwaimani na lubungwe lose nkambia Nyarugusu. Benu miwechi malelo longe ele nibo toli mutaka tubwile mwalo nibo eno etosaula hano au etokombola hano imushie bombaka mango mtwale musaula inwa batu bashia bachukulula chukulula mange makambo masha atenzwa na ibunde. Eno miwechi nde tole muisimba nibo mango muimana uja ose ele chalamu amsiwa mo mtekenene byangene nshile mwisimba mwambaka shekenena na anatola o eshia na shiyo chinja ino ya mwishi. Beno miwechi.
Miwechi, Bwana asifiwe. Ndio hotuba ya maisha ya marehemu kama alivyosema kiongozi wangu wa familia ya Babungwe hapa Nyarugusu. Hii ni nyumba ya pili ya Bana Bolambo hapa kambini Nyarugusu. Tunasoma hotuba ya maisha ya marehemu na naweza kujitambulisha kama nyumba tulilotoka. Sisi ni Babungwe Bashisobe ya Mango Bashetongo wa pale Lweba, familia ya Telekulu, nyumba ya Ongo. Kwa kifupi tunaitwa Washaongo. Maisha ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Georgette Maua Bitendelo wa familia ya Bashilocha, nyumba ya Atengele Akwa. Baba yake aliitwa Evare Mlumbulwa Poe. Mama yake aliitwa Bisashi Everina mtoto wa Mchombwe wa familia ya Basango, nyumba ya Ilota. Marehemu alizaliwa Ibende Afulo tarehe 3 mwezi wa 3 1964. Marehemu aliolewa pale Abela mwaka 1979 na ndugu Nyangembelechi Waongo kwa jina maarufu Juma Tayere wa familia ya Babungwe Bashisobe ya Mango, nyumba ya Bashaongo. Marehemu alifanikiwa kuzaa watoto wawili tu hapa duniani wa kiume, ambaye wa kwanza anaitwa Abwe Nyange Aongo na wa pili anaitwa Evare Nyange Aongo, ila wanaishi nje ya kambi.
Nje ya nchi tuseme hivyo. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 12, ambapo kati ya hao 12 wanaume ni 7 na wanawake ni 5. Walio hai kati ya 12 ni 11. Wanaume ni 7 na wanawake ni 4. Aliyefariki ni mmoja ambaye ni wa kike. Kwa ujumla marehemu hapa duniani ameacha watu 13, ambapo miongoni mwao 9 ni wanaume na wanawake ni 4. Magonjwa. Marehemu aliugua kwa muda mrefu tangu mwaka 2017. Magonjwa ya kisukari na presha. Tulifanya jitihada zote kuhakikisha mke wetu anapona, lakini Mungu amempenda zaidi. Ilipofika siku ya Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 7 2025 usiku na saa 5, hali ya mtu ikawa imebadilika kuwa mbaya zaidi. Ilipofika hiyo saa 5 na dakika 59, mtu akakata roho kwenye hospitali kuu. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 61. Mungu ametoa, Mungu ametwaa, na jina lake libarikiwe. Imefanyika Nyarugusu tarehe 11 mwezi wa 7 2025, na Mungu wetu atubariki. Amen.
Benu miwechi miwechi longe tulimotenda nibo chwakanya kwanza lubali ulwa byose chwakanya mwalo wose uli hano bainga na bakala na baochu na babukuma bose bale hano chwakanya manga mbembe nibo ntoti utewe mwenyewe achose chibona bange babochwa lumbaka eno na elia benu miwechi. Kwa hiyo chwakanya manga longe manga longe manga mwashika beno tochi mwashika beno butandanya ole bashi mwisimba bayo ono na olya, lakini lumbaka lwa eno ibachi yatusalelo ukulu mwayungwa tobo omuchunge. Benu miwechi miwechi longe. Ya abele tole mutaka toloche beto watu menga na watu mkala mbala bale mo ongola bana imani ni ano bolo bolo bachu lubilu lubilu lumbaka byanya byaya bamonebo na tuli tocho bana kai chibere inos chwa ono ono bamonewe tocho bana kai chibere yabana bandume na bana bamachi mona mona ocho menga loya lole na alo mobe mobo o epeto apano nyoli ochi mme abe changibwe anjibwe longe tuli nawe tomkala aonge shekenene mona mona no mwambaka anaola buchi ao eke ingela mu mfuko ila yoete umme lumbaka yawatu yatu atirichi mono mwichi. Beno miwechi miwechi longe. Ele nibo chwakanya longe manga lele manga tu na nishile mwisimbi bwela bana ba Bulambo bose bale hano mango matui matwa ulio simbi ele echamsiwa tulemeye chua ile ha. Kwa hiyo tulimwisimba betu bazee batule nebo hano betu baenga bale hano babana ba Bulambo tulimwisimba mango mutu imatwa ulio simbe tobe chuto bose hano tulona inwe tuli mutaka tokombole. Beno miwechi miwechi longe makole manga na abecha atwelele. Amen.
Miwechi. Hii ni hotuba fupi ya maisha ya kiroho ya marehemu aliyetuacha.
Mama Georgette Bitendelo Maua. Alikuwa muumini wa kanisa letu la FMCT Nyarugusu Beteli kanisa K1. Alibatizwa na kuwa mwanamemba kamili wa kanisa letu tariki 12 mwezi wa 5 2013. Kazi zake kanisani, alikuwa mwombaji, kusaidia kazi za protocol. Tangu kubatizwa kwake alikuwa mwaminifu kwa sehemu ya 10. Alitengeneza maisha yake na kukataa kwenda kwa waganga jadi. Miaka aliyotumika kanisa ilikuwa miaka 12. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Karibu familia kwa neno lako.
Abechangibwe miwechi mbembe nibo toto alo kibitwa shikoilera ubilela chuba. Ele nibo ono mwechi oweto machi ineto twabale ayobino yola lwake lusuku lwa abele to mwakaluto beno miwechi iyo tu nishinashikana ibelela. Asante amani.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sasa na usomi wa maandishi Agano la Kale. Karibu.
Naomba uombe Mungu.
Ni wewe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mbele yako mtumishi wako amesimama mbele ya wateule, lakini pamoja na hayo tunaalika nguvu zako, pate kutumikishwa na nguvu zako, ila zote za shetani ambazo zinaweza kusimama kinyume cha mapenzi tunaziamakia kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu. Asante kwa sababu ni mjoli wako toka misingi ya ulimwengu haijawekwa, ulijua ni mtumishi wako na ataendelea kutenda huduma zako, na ameingia sasa katika huduma yako. Tendee kama jinsi upendavyo. Ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu tukiomba na kuamini. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba msomaji wetu asome, tusomee kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25. Karibu soma.
Tunasoma Injili ya Yohana sura yake ya 11 na mstari wa 25. Maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na swali tu ya kujiuliza au kumuuliza mwenzako, baada ya kufa kuna maisha? Ni kumuuliza mwenzako, je, baada ya kufa kuna maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri kitabu cha Yohana 11:25 kimesema kwamba mimi ndiye huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie hajapokufa anao tayari uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anayesema hilo. Na ukiangalia vizuri andiko hii inathibitisha kwamba ahadi ya uzima wa milele kwa waumini.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakayemwamini Yesu Kristo tayari ana uzima. Na tukisoma katika kitabu cha Luka, ukiangalia ile sura ya 23 hadi 43, hebu msomaji tusomee kidogo.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka 23:43. Maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Huyo ni mwizi ambaye alikuwa na Yesu msalabani. Baada ya kuomba msamaha, Yesu alimwambia, amini na kuambia leo hii utakuwa nami peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali letu ni baada ya kifo kuna maisha? Kwa hiyo huyo ni mwizi ambaye alikuwa na Yesu msalabani. Baada ya kuomba msamaha, baada ya kujuta, ya kujua kwamba alichokifanya ni makosa, Yesu alimwambia kuanza leo hii tutakuwa nawe peponi. Kwa hiyo hata wewe leo ukijiona kwamba maisha yangu yako tofauti, yake kinyume mbele za Mungu, Mungu yuko tayari kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaonyesha kuwa mahala baada ya kifo kuna maisha. Inaonyesha kwamba baada ya kifo kuna maisha. Na tutaona kundi mbili katika maisha ya umilele. Kuna wale waliompokea Yesu Kristo kama Mwokozi, wana maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wale ambao walikataa neema ya wokovu ya Yesu Kristo, hawakutaka kumpokea Yesu Kristo. Inawezekana huko miongoni mwetu hapa hautaki kumpokea Yesu Kristo, ufahamu kwamba wewe utatengwa, utakuwa na hukumu, maisha yako yatakuwa mabaya katika maisha ya umilele. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo ukiangalia jibu la swali letu linaweza kusisitiza kuwa maisha haya ya duniani ni maandalizi ya maisha ya umilele. Maisha tunayoyafanya hapa duniani, kila tunachokifanya ni maandalizi ya maisha yetu ya umilele. Ni kujiuliza, unajiandaaje katika maisha yako ya hapa duniani? Je, unaandaa kuishi katika maisha ya uzima ya milele au katika kile kifo kibaya cha kutengwa na Mungu? Biblia inatuambia kwamba hii dunia ni kama shule. Inatuambia dunia ni kama shule. Kwa hiyo tujifunze kumpendeza Mungu. Tutakapokuwa tunampendeza Mungu na kuishi kwa njia inayompendeza, Yesu atafanya nini? Yesu alituahidi kuwa kwamba ameenda kutuandalia makao kwa wale wote ambao watakaompokea Yesu Kristo. Yesu anatuandalia makao mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Yohana 14 na mstari wa 2.
Tunasoma Yohana Injili sura yake ni ile ya 14 na mstari wake wa 2, maandiko yanasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wamepokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi, hao tayari wameandaliwa mahali ambao ni mahali ya uzima, mahali mazuri, eneo nzuri ya kuwa pamoja na Mungu. Lakini wale ambao hawana neema, jua kwamba eneo lako ni eneo baya. Kwa hiyo ni vema kuangalia katika maisha yetu ya hapa duniani, ninaishi vipi? Ya kifo kuna maisha.
Na maisha ni sehemu mbili. Kuna wale wataishi katika ule uzima wa milele na wengine wataishi katika ile hali ya mateso katika jehanamu. Basi ni vema kujioji, ni vema kuangalia maandalizi yetu tunayoyafanya hapa duniani, ninajiandaaje? Maana kila
Tatu ni watoto wa kike wa Bulambo. Baadaye tunaenda na kanisa, mume wa marehemu, marafiki, tunamaliza na kijiji. Watoto wa Bulambo karibu.
Ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa, ndio tumeahidiwa, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Nimeahidiwa mimi, tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Baba na mama, ndio baba na mama, baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala tena.
Watoto na marehemu,
Baba na mama, baba na mama, yo baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala tena. Ndio tumeahidiwa sote, tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
watoto wa kike wa Bulambo, bana wa kiki wa Bulambo,
Umeahidiwa wewe, tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa, tumeahidiwa, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa, tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa. Tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Ndio baba na mama, baba na mama, baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala. Oh, nimeahidiwa mimi, ndio tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Ndio tumeahidiwa, ndio tumeahidiwa sote, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
marafiki, marafiki,
Ndio baba na mama, twende sote, hata nikifa nitatawala. Ndio tumeahidiwa, ndio tumeahidiwa, bila ubaguzi tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
tunaenda na kijiji. Kwanza tunaanza na madeklase,
Ndio tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala. Baba na mama, mchawi msharati, ndio baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa.
madevilaje, wadevilaje ambao wako hapa.
Wagomvi wachawi, washarati wizi, twende kwa Yesu. Baba na mama, twende kwa Yesu, hata nikifa yo walozi wachawi, twende kwa Yesu. Kwa mwezi wa sharati, baba na mama, twende yo, hata nikifa.
Fikia kwa ile kanisa pale sinagogi ni pale ambapo tuna ekolo yetu sinagogi ya G1. Karibu. Hayupo.
Tata tulembele yove le atukanyove ombi yetu yangine manga watenjile nibo tukanyikanyove mbyangine na mbyasona mangwete mano tata twete lutake lono lwatanga unosoma lule hanu mbele yove bose bakolola mabo mabo otata obaelele luno lutake olokya anye lowateleche bana mwili nawetakana Yesu tulemona nibo bala bose bakola mabo mabo lumbaka lwiwatelecha no mwechi nibo tende ela byamanga mbale lumbaka balangeshelo ondo wetakana lungi lusuku tata ba ete mbolu ite hono makole tata lumbaka nikini bo yule na pelo chose welelebo na bala ba oselwe bo bange tata nibo oba watelechi lungi lusuku ba mone bingi bashi utangile lola tola mango miele echo nine to simbi mwana ombe tobe aluno lokendo mabe mabo obi mwene tato tokele mbele Yesu shingola miembe yose ya wa mwitu ni babuchie atoyo ongobe mwana balenda ba mwikulu bamalahika ba etelo ake iengelechi na byose byasona bina ondikona bake bochie bado ungilo mbole lola tukyo bana enu tukyo tenda ni bora mbosangwa tushikwe tata tobe ebunde mobe mabo kebelechi mitema yabo hele na menge menge ya bulelela hata lobe lobonga tata ni bulo chiminya emwe chule ni bo Yesu obokeleche tu mitema tumanye ni bo betu bose tuli lokendo itibitobole ebe eno mano mango ni bo kila wa omwa alonge akalamu lumbaka lumu lusuku twayosangana oo bala bose ba wacho Yesu Kristo makole tata lumbaka twiki ni bolela byose muli Yesu Kristo tulimuna biyo. Amen.
Maisha yangu yote nimekupa Yesu, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimekupa Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimekupa Yesu, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimekupa Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote
Sawa, awe changibwe niki nibo tuli mungini ilanda, kwa hiyo tube na utaratibu na wengine. Mimi ndimi huu ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohane 11:25-26. Lakini mimi najua ya kuwa Mwokozi, najua mkombozi wangu yuwai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo kuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25-27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohane 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, nasi twarudisha mwili wake udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wachungaji, karibu. Watumishi wote karibuni kwa kuweka mkono. Tunasema wachungaji, familia Ebonde, Ebonde, Ebonde.
Amechangiwe. Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, Njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, mlisi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema nyingi, wa Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amena. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote hata milele. Amena. Amen. Sawa. Mwakole mwakole.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.